Naam, mwanamichezo, karibu popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini na magharibi na mashariki, popote pale unaponisikiliza. Hii ni Chapesa Media. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata notification mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na jambo kubwa ambalo limeweza kutufikia hivi punde kwenye rubaa zetu za kimichezo na burudani ni kuhusiana na usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo wanakwenda kuutambulisha muda si mrefu. Ukiangalia kunako updates mbalimbali za kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kimeweka bayana na kimepata kuweka hii kitu ambayo ninakusogezea leo hii. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameandika shughuli ipo leo, wewe pakua na lipia Simba app. Hii ni kuhusiana na sajili ama kandarasi zinazoendelea katika dirisha la usajili wa msimu wa mwaka 2025 2026. Kumbuka kwamba hili ni duro kubwa la usajili ambalo linafanywa na vilabu mbalimbali, huku pia ikielezwa ya kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wanafanya hivyo kwa ajili ya kukamilisha sajili mbalimbali za wachezaji wao ambao watakaoweza kwenda kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ikumbuke ya kwamba kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club ni kikosi ambacho kwa msimu wa mwaka 2024-25 kilimaliza kunako nafasi ya pili ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walipoteza ubingwa ikiwa ni mara ya nne mfululizo, lingali watani wao Young Africans wakifanya hivyo kwa kulichukua back to back mara nne mfululizo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Sasa miongoni mwa sajili ambazo zimekwisha kufanywa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kunako viunga vyao vya kimichezo, ambapo wakijaribu kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa sawia kwa ajili ya kwamba kujitengenezea mazingira mazuri kwa msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Miongoni mwa mashine hatari ambazo zimekwisha kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni fullback kutokea pale ardhi ya Kibi Antone Molua pale nchini Afrika ya Kusini, ambapo ndipo tunapoweza kusema si mwingine ni Rushaina. Huyu ni miongoni mwa fullback ambao walishawahi kukipiga kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, na wakifanya hivyo kwa hudi na uvumba kweli kweli, na walikuwa miongoni mwa wachezaji walioichagiza chachu katika kufanya vizuri mwa klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Tayari wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wamekwisha kumsajili Rushaina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaimarisha safu yao nzima ya ulinzi na wanakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ndani. Lakini pia vile vile wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club walimsajili Alassane Kante. Huyu ni miongoni mwa viungo hatari kabisa kutokea katika ardhi ambayo haijawahi kutokea nchini Tunisia, ambapo walishawahi kufanya na kucheza mpira msimu wa mwaka 2023-24 kwa mafanikio makubwa sana. Huyu si mwingine ni Alassane Kante ambaye wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wamekwisha kumtambulisha. Lakini pia vile vile mchezaji wa tatu kutambulishwa na wekundu hao wa Msimbazi Simba si mwingine anaitwa ni Morris Abraham. Huyu ni mchezaji ambaye tayari naye pia alishajiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba, na si tetesi tena bali ni official. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamemtangaza rasmi Morris Abraham ya kwamba atachezea kunako msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Kumbuka ya kwamba Morris Abraham alishawahi kuhudumu kunako viwanja mbalimbali akitokea pale kwenye kikosi cha Serengeti Boys kwa mwaka 2019 kabla ya kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Alikuwepo huko kunako vilabu vya Ulaya Spartak Mono ambapo viko huko nchini Ukraine, lakini kwa sasa amerejea na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya kuwatumikia kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Jana pia wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club walimtambulisha Hussein Simfuko. Ni miongoni mwa Wachezaji wengine ambao wametambulishwa na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya kuwatumikia kwa msimu wa mwaka wa 2025 2026. Semfuko ni miongoni mwa fullback ambao wanatokea kunako ardhi ya Tanzania, wamejiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya kuitumikia kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Huenda 2025 26 ikawa ni bora zaidi, kwa maana si klabu ya Simba tu peke yake, bali zipo vilabu mbalimbali ambavyo vimefanya vizuri kwenye tournament mbalimbali, huku pia wakihakikisha na wamejipanga vikali kwa ajili ya kuonesha upinzani wa hali ya juu kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Miongoni mwa vilabu ambavyo haviimbwi lakini usajili wake wamefanya usajili mkubwa ni kama vile Azam Football Club ambayo kwa sasa itakuwa chini ya kocha Francis Ibenge, lakini pia vile vile Miguel Angel Gamondi ambaye kwa msimu wa mwaka 2024 25 alikuwa akihudumu ndani ya klabu ya soka Young Africans baada ya kumpisha Cedric Lamovich, kisha baadaye Himid Hamdi kuja kuchukua nafasi. Lakini hapo tunakuja kumshuhudia uongozi wa Young Africans rasmi umemtambulisha kocha mwingine mpya kwa ajili ya kuitumikia kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Lakini pia vile vile kwa upande wa Singida Black Stars, Miguel Gamondi ametambulishwa rasmi na viunga vya Singida Black Stars. Upinzani utakuwa mkubwa kweli kweli, huku kocha Fadlu Davids akirekebisha mazingira kadhaa wa kadha kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025 2026. Litakuwa ni bato la namna gani? Mimi na wewe kazi ni kutazama tu na kukupata update zote zitakazokuwa zikihusiana na michezo na burudani kupitia Chapesa Media, kwani hapa ndipo sehemu pekee ambapo tunapoweza kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Lakini pia vile vile kama bado haujasubscribe, nikukumbushe tena ufanye hivyo ili uwe kwanza kupata notification mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwa maana hiki ndicho kitovu cha michezo na burudani, na taarifa kadha wa kadha utazipata hapa hapa zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wametoa kupitia kurasa yao ya Instagram ya kwamba shughuli leo ipo, ambapo inabidi itazamwe ya kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Shughuli ipo. Ni shughuli ya namna gani? Ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenda kumtambulisha mchezaji mwingine. Huenda zikawa zile taarifa ninazozifahamu mimi, basi huenda wakaenda kuzitambulisha na wao baada ya kuona mambo ndivyo ndivyo ambavyo yanavyokuwa akienda sambamba na kile ambacho wamekitarajia, basi no doubt wekundu hao wa Msimbazi huenda hii leo wakamtambulisha Jonathan Sowah, huenda hii leo wakawatambulisha baadhi ya wachezaji wengine wanaohusika na kujiunga na miamba hiyo ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kumbuka ya kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, taarifa zilizokuwa chini ya kapeti zilikuwa zikitupenyezea penyezea na kutadavulia kwamba wameshamalizana na Jonathan Sowah. Pengine mchezaji huyu wa leo ataweza kuwa Jonathan Sowah, ambao lilikuwa ni kipenzi cha watu wengi kwa upande wao wa pili, nikiwa na maana kwa upande wa Young Africans mahasimu wa hao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ama ni kitu gani ambacho wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club hii leo watakwenda kukifanya kama surprise kwa mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Mimi na wewe hatujui ni kitu gani ama ni shauku la namna gani ambalo wekundu hao wa Msimbazi Simba watakwenda kukifanya ndani ya sajili ambazo zinazoendelea kusajiliwa kunako viunga mbalimbali vya wekundu wa Msimbazi hao, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa ajili ya kukamilisha na kufanya replacement mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Stay tuned, Chapesa Media.